Naam, hujambo ndugu mtazamaji wangu ninayekupenda sana. Karibu katika channel yetu, channel uipendayo BRAIN'S VIEW PSYCHO CLINIC. Na kabla hatujaendelea na somo letu la leo, hakikisha kwamba umesubscribe, umelike na vile vile pia umeweza kuacha comment pale. Na baada ya hivyo hakikisha unasambaza video hii kwa wengine ili kwamba uweze kusaidia pia na wengine. Na moja kwa moja basi niweze kukupeleka katika somo letu la leo. Somo letu la leo tunaenda kujifunza kuhusu kujitambua. Tunaenda kusoma juu ya kujitambua. Nimegundua kwamba katika hii dunia ya leo wengi tunapotea kwa sababu ya kukosa kujitambua. Tunao uwezo wa kuweza kufanikiwa, tunao uwezo wa kuweza kufikia yale malengo yetu, tunao uwezo wa kufika pale ambapo wenzetu wamefika, lakini kuna kitu moja ambacho tumekosa, na hii kitu ni kujitambua. Tumekosa kujitambua. Ama nikujulishe mpendwa kwamba katika hii dunia hata tangazo la kazi linapotolewa na tunapotuma maombi yetu ya kazi ili kwamba tuweze kuajiriwa, kwa lile tangazo tumeagizwa kwamba tuweze kuattach copies, nakala za vyeti vyetu. Lakini linalotokea wakati wa mahojiano ama interview ya moja kwa moja na yule mwajiri, kinachotokea sasa, hatuitishwi tena zile copies, zile nakala hazina kazi tena, haziwezi kutuandika kazi. Tunaitishwa sasa zile original copies, moja baada ya nyingine. Patie kopi yako ya masomo. Wanataka kuangalia kile ulichowatumia kama photocopy, je, ndicho cha ukweli? Na hayo ndiyo mambo ambayo leo nataka tuzungumze, kwa sababu lazima tujitambue ile asili yetu, sisi ni akina nani. Tukikosa kujitambua tunaishi kama photocopy tu hapa duniani. Mara umekopi maisha ya mtu fulani, mara umeishia kukopi maisha ya mtu fulani, hayaja kusaidia, kesho unakopi ya mtu fulani, hayaja kusaidia, kesho kutwa unakopi maisha ya mtu fulani. Kwa hivyo unaishia maisha ya kukopi. Kuna maneno ambayo yananijenga sana. Soma kitabu cha Luka, Biblia Takatifu, kitabu cha Luka mlango wa 9, kuanzia mstari wa 18 pale hadi mstari wa 24. Kuna mazungumzo ambayo Bwana Yesu anayazungumza pale na ni ya kutia moyo sana, ni ya kujenga mtu. Ukisoma pale yale maandiko yanasema siku moja Yesu alikuwa anasali peke yake na wanafunzi wake walikuwa karibu naye wakati ule. Basi akawauliza, watu wanasema mimi ni nani? Nao wakamjibu wakamwambia, wengine wanasema kuwa wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine mmojawapo wa manabii wa kale ambaye amefufuka. Wale watu wa kule mbali wanaweza kosa kukuelewa, wanaweza wakakuona wewe ni mtu tofauti tofauti, yani ni mtu ambaye haueleweki eleweki. Kila mmoja anaweza kuwa na mtazamo tofauti juu ya maisha yako. Lakini zaidi ya yote, wale wa karibu nawe, wale wanaokufahamu zaidi, wanafaa wakuone wewe mwenyewe. Mtumishi wa Mungu Paulo, ukisoma kitabu cha Wagalatia 3:1 mpaka 3 pale, mtumishi wa Mungu Paulo hasira yake iliwaka siku moja kwa sababu ya kuwa na watu ambao hawajitambui. Akawauliza, enyi Wagalatia msio na akili, akili ile ya kujitambua, ni nani aliyewaroga? Mulianza kwa roho, lakini sasa mnamaliza kwa mwili. Ni nani aliyewaroga? Anawauliza, ni nani aliyewaroga? Nataka leo muniambie, kwa sababu hamukai ni wale watu ambao mimi nilikuwa nao tokea zamani. Sababu mojawapo, sababu kubwa ambayo inatufanya tukose kufanikiwa katika haya maisha ni kukosa kujitambua.
Vijana, sisi vijana
Hakuna mtu aliyekuroga, hakuna mtu ambaye anaenda kinyume nawe, hakuna mtu ambaye hataki ufanikiwe. Wanaweza kuwa wako sawa ambao hawataki ufanikiwe, lakini hawana ule uwezo wa kukufanya wewe usifanikiwe. Wao tu hawataki ufanikiwe, lakini uwezo wa kukufanya wewe ufanikiwe uko na Mungu. Mungu mwenyewe anasema kwamba anatuwazia mema, anayajua mawazo na mipango ambayo ako nayo juu yetu. Hajawahi lala akatuwazia mabaya, anatuwazia mema siku moja kwamba tuweze kuwa watu wa kutambulika katika hii dunia. Mungu hajawahi kukuwazia jambo baya, Mungu anakuwazia jambo jema. Lakini je, wewe umejitambua?
mara tatu,
Tunaishi ulimwengu ambao umegawanyika mara tatu. Kuna ulimwengu wa kiroho, kuna ulimwengu wa dunia na kuna ulimwengu wa kidijitali. Haya ni mambo ambayo nataka ufahamu kwanza. Usipofahamu hizi aina tatu za ulimwengu wa leo tunaoishi, itakuwa vigumu sana wewe kujitambua hapa duniani ama hapa ulimwenguni. Ulimwengu wa kiroho ni ule uliozungumziwa na Waefeso 6:12. Huo ni ulimwengu ambao upo. Lazima uamini ya kwamba haya ni mambo ambayo yapo katika huu ulimwengu, huu ulimwengu wa kiroho. Paulo anasema ya kwamba vita vyetu si vya damu na nyama, ni vita vya nini? Ni vita dhidi ya wakuu wa giza ulimwengu huu. Tunapigana na mapepo wabaya, wale ambao wana imani ya dini, Wakristo ama Waislamu. Lazima mfahamu hili ya kwamba ukitaka kufanikiwa katika huu ulimwengu wa leo, ni lazima ujitambue kwamba unaishi katika ulimwengu wa vita vya kiroho, ulimwengu wa rohoni. Ujue maadui zako katika ule ulimwengu ni akina nani, na utavaaje zile silaha ambazo zinatajwa katika kitabu cha Waefeso. Ningekuomba sana, hata kama wewe ni Muislamu unasoma Qur'an, lakini kwa muda mfupi upitie hii kitabu ambayo ninahitaji hapa, utazame zile silaha ambazo zimetajwa pale. Zile silaha lazima uzivae. Huwezi tu kuishi hivi hivi kama kijana wa kawaida, na wewe ni kijana ambaye umeslim, wewe ni kijana ambaye umeokoka, una ibada fulani ambazo unazifanya, alafu unataka ufanikiwe na unatembea kama kijana wa kawaida, unatembea kama mtu wa kawaida. Kuna msemo unasema ya kwamba ukienda Roma basi lazima uwe na tabia za Kiroma. Huwezi kufaulu kama utabaki na tabia zako zile ambazo si za pale mahali umejiweka. Mtu ambaye anatembea kiroho, ambaye ana imani fulani, lazima akubaliane na haya maisha na yeye aweze kutembea katika mwenendo ule wa rohoni. Zivae silaha za kiroho, nenda ukatembee pamoja nazo, pigana vita nawe utashinda. Fanisi huko, hata kanisani kuna watu ambao wamefanikiwa. Ulimwengu wa pili ni ulimwengu wa dunia. Hebu nisikilize kwa umakini. Tusipoishinda dunia, hatuwezi kutawala huu ulimwengu. Biblia inatutia moyo sana, kile kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari inatuambia kwamba sisi tuliumbwa, na baada ya kuumbwa tukapewa jukumu. Jukumu letu ambalo tuliweza kupatiwa baada ya kuumbwa na Mungu ni kwamba Tukaweze kutawala hii dunia, eh? Tukatawale nchi kavu na vile vilivyo baharini. Kwa hiyo pale kitabu cha Mungu pale ukisoma pale Mwanzo, kitabu cha Mungu kinatutia moyo sana ya kwamba sisi si watu hivi hivi, sisi si watu hivi hivi. Sisi ni watu ambao tulikuja na baraka zetu, tulipewa mamlaka fulani ya kumiliki vitu. Nataka ujiulize, ni wewe ambaye unatawala dunia ama dunia inakutawala? Wengi wetu ni dunia inatutawala. Vitu vya dunia ndivyo vinatutawala. Tabia za dunia ndizo zinatutawala. Sio sisi tunaoitawala dunia kama vile maandiko yanavyosema. Mambo yamebadilika, sasa sisi tunatawalwa na dunia. Dunia leo imefanya nini? Dunia inasema hivi, wacha na sisi tuningie pale pale. Na ndio sababu tunaona wengi wetu tumeharibikia pale pale, kwa sababu tumeruhusu dunia itutawale badala ya sisi kuitawala dunia. Nisikilize vizuri. Ukisoma Yohana wa kwanza mlango wa 2 mstari ule wa 15, Biblia inasema kwamba msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Hii ina maana gani? Kwa nini Biblia inatukataza kuipenda dunia? Kwa sababu tukiruhusu dunia, tukipenda dunia, chochote unachokipenda unakipea nafasi katika ule moyo wako kikutawale, eh? Unakipea nafasi kikutawale. Na unapopeana nafasi katika moyo wako kitu fulani kikutawale, basi wewe sasa hautawali tena kile kitu. Kile kitu ndo kinakutawala, maana umekipenda. Chochote ambacho kinahitaji wewe unakipatia ruhusa kiweze kufanya vile hicho kinataka. Kwa hivyo Biblia inatukataza hayo ya kwamba tusiweze kuipenda dunia sana, kwa sababu inajua kwamba tunapopenda dunia sana tutairuhusu, tutaipatia nafasi kubwa katika maisha yetu, na hii dunia itafanya vile hiyo inavyotaka, sio vile sisi tunavyotaka. Biblia haijatuamurisha kwamba tuitii dunia, imeturuhusu ama imetuamrisha kwamba dunia iweze kututii. Kwa hivyo ni sisi tuitishe dunia, lakini badala yake nataka ujiulize wewe mwenzangu, ni dunia inakutawala ama ni wewe unaitawala dunia? Hivi ushawajiuliza kwa nini kuna watu wakitoka kwa nyumba asubuhi wanavaa mavazi fulani hivi, wanaenda mtaani asubuhi vizuri kabisa, na anaenda mbele ya kioo, anajiangalia, anajiona hapa ninapendeza, anaenda anapiga rounds kule, anapiga mtaa. Ikifika tu wakati wa kurudi nyumbani jioni ile, akirudi pale kwa nyumba, kitu cha kwanza kufanya ama jambo la kwanza kufanya pale akirudi kwa nyumba, kabla hajakaa, anatoa ile nguo, eh? Anatoa ile nguo haraka haraka, kabla hata hajakaa, anatupa ile nguo, Anabadilisha zile nguo, alafu ndo anakaa sasa ako free. Kwa sababu gani? Yaani hata ile nguo ambayo amevaa yeye mwenyewe haiko katika moyo wake, haimfai. Lakini sasa amefanya vile kwa sababu anaenda duniani, dunia itamtazama vipi? Anataka kufurahisha ulimwengu. Rafiki fulani kule nitaenda nimuone, lazima nione nikiwa niko vizuri hivi vile yeye anapenda, afurahishe moyo wake. Anataka kuifurahisha ile dunia anayoiendea, lakini sio yeye yule. Ndio sababu akiingia kwa nyumba, kitu ya kwanza kufanya kabla hata kuvua viatu, anavua ile nguo eh? Anavua ile nguo anatupa, alafu sasa ndo anakaa sasa, anavua viatu, alafu ndo anaenda sasa, anakuja anapiga story na watu wa pale nyumbani, kwa sababu si yeye. Alivyotoka kule hakuwa yeye.
Wewe ona mwanadada fulani anatembea mtaani kule, ile nguo ambayo amevaa inamtatiza kweli kweli, haimpi amani. Akikaa anaivuta mara kwa mara iweze kushuka chini, anaivuta. Kuna kitu hataki kionekane, lakini sasa ile nguo amevaa, kile kitu kitaonekana, kile kitu na kile kitu hataki kionekane. Sasa kama hukuwa unataka kionekane, kwa nini usivae kitu ambayo itastiri ile kitu ambayo hutaki ionekane? Kwa nini? Maana yake ni kwamba haujajitambua. Unatembea katika ulimwengu ambao sio wako, Uko katika hii dunia ambayo si yako wewe. Unatembea katika dunia tu, upendeze dunia. Kwa sababu sasa kuna mtu akiona atafurahi, kuna mtu akiona atatamani. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo, wacha tu nijiweke mtumwa kwa muda fulani mfupi tu, ili huyo mtu atamani, huyo mtu afurahi, lakini sio wewe. Ndio maana inakutatiza. Jamaa amenyoa, amenyoa vizuri chini ile moha, ameweka nywele zake pale, ameenda amepiga mtaa, anazunguka huko, lakini akiingia kwa nyumba asubuhi ama jioni, fika karibu na nyumba anavaa kofia. Akipitia mahali kwa heshima kidogo, utamwona amevaa kofia. Anaficha nini? Anaficha nini? Kile kitu ambacho wewe unakitaka, kile kitu ambacho kiko katika moyo wako, umetambua ya kwamba hii ndio kitu ambayo inanifaa mimi na iko katika moyo wangu, hauwezi kuificha. Anaficha kwa sababu hajatambua hulka yake. Sasa amejivalisha tu hulka ya ulimwengu, Hajatambua. Kwa hivyo kuna watu ambao tunaishi katika shida kwa sababu hatujajitambua. Ukijitambua leo utaishi vizuri. Ukijitambua leo utaishi maisha ya raha. Ukijitambua leo utaweza kufanikiwa. Ulimwengu wa mwisho ambao sisi tunaishi kwa kujilazimisha, ni huu ulimwengu wa kidijitali. Mpendwa msikilizaji, huu ulimwengu ulikuja tu hivi majuzi juzi, lakini umeteka sisi vijana wengi sana nyara, na tumekosa kujitambua, tumekosa kutambua uwezo wetu, tumekosa kutambua vitu ambavyo vitatuletea faida. Sasa tumejikita katika huu ulimwengu, tunaishi ili kwamba tuweze kukupendeza huu ulimwengu. Tunajaribu kujiingiza katika maisha ya kidijitali, lakini sasa hapo hatufanyi mambo ambayo ni ya faida kwetu. Huu ulimwengu umeharibu wengi wetu sana. Usipojua jinsi vile unaweza kuishi katika huu ulimwengu, hauwezi kufanikiwa katika haya maisha. Hauwezi. Ulimwengu huu wa kidijitali umetufanya kwamba tunaishi kama watumwa fulani hivi. Unaingia kwa internet, unaingia kwa social media platforms, lakini zile vitu ambazo unafuata kule si vitu ambazo hata we mwenyewe unazitaka, si vitu ambazo hata we mwenyewe unazihitaji. Niliwahi kusema siku moja kwamba ukiingia kwa Facebook hivi leo, ukiona KDF amepiga picha alafu ameposti kwamba ako Somalia kule, pale chini kumewekwa button fulani pale, utaweza kulike pale chini, na hata unaweza kucomment ukasema wow. Lakini sasa jambo ambalo liko pale ni kwamba we mwenyewe leo ukishavalishwa yale magwanda, upewe ile bunduki, alafu uambiwe nenda zako Somalia sasa ukapambane na hawa mabwana, hautataka, utakaweza kukataa. Umelike, umependa, lakini sasa sio uwezo wako, Sio uwezo wako. Kuna vitu tuna vilike, tunavipenda, I like it, I like you, lakini sasa wewe mwenyewe huwezi fiti pale. Hata ukipewa nafasi ya kuwa yule mtu fulani, wewe huwezi. Na ndio sababu hapa nataka nikwambie kwamba ulimwengu wa kidijitali umetusukuma tunaishi yale maisha yale. Kuna vitu ambavyo tunaviona katika platforms za social medias kule, Digital life tunaishi kule. Sasa watu wanaishi maisha ya kidigitali ambayo ni maisha tofauti sana, lakini yale maisha ambayo wanayafuatafuata kule katika ule ulimwengu wa kidigitali, hata wao wenyewe hawataki kuwa kama wale wanaowatazama, hawataki kuwa kama wale watu wanaowafuatilia kule ndani, hawataki kuwa vile vitu ambavyo wanavifuatilia. Muda wake mwingi mtu anaopoteza kwa mambo ambayo si ya kufaidisha yeye mwenyewe. Sasa anajilazimisha tu kuishi kama yule mtu fulani, lakini sasa sio yeye. Huu ulimwengu umepoteza watu wengi sana. Huu ulimwengu wa kidijitali umetupoteza wengi. Abraham Maslow ni mwanasaikolojia maarufu, ameshawahi ishi hapa duniani na aliweza kuleta theory yake ambayo inaitwa Abraham Maslow's Hierarchy of Human Needs. Na leo basi nataka tukaweze kuongelea juu ya huyu bwana, kwa sababu huyu bwana alizungumzia mambo fulani pale ambayo yanahusiana na kujitambua, yanahusiana na mwanadamu ajitambue. Lazima ajitambue mwanadamu, kwa sababu katika hii theory yake amezungumzia 5 stages ama hatua tano ambazo mwanadamu anafaa kuzichukua katika haya maisha, na kila hatua anayopiga mwanadamu lazima ajitambue ya kwamba ako katika hatua fulani, Ndiposa pale aweze kuishi vyema, ndiposa pale aweze kufaulu, avuke kwenda hatua moja hadi nyingine. Lazima awe anajua ako katika hatua fulani. Na huyu bwana nilivyokuwa ninaangalia hizi hatua zake za maisha, 1, 2, 3 mpaka 5, nikagundua kwamba hayuko mbali sana na maandiko matakatifu ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Mhubiri 3 pale, iko wakati na iko majira kwa kila jambo. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, wakati wa kukusanya na kuna wakati wa kutawanya. Kwa hivyo ameshazungumzia nyakati, majira, nyakati na majira, na anasema iko sababu kwa kila wakati na kila majira. Kila majira yako na sababu yake, na kuna jambo ambalo linafaa kufanywa kwa yale majira. Na huyu bwana anaitwa Abraham Maslow aliweza kuja na teori yake, akasema kwamba mwanadamu ako na hatua 5 katika maisha. Na leo nataka tukaweze kuangalia hizi hatua, kwa sababu ni lazima uzijue na ujue ya kwamba uko wapi. Sasa mwisho wa hili somo nataka we mwenyewe ujitathmini uko katika level gani ya maisha. Ukiwa katika level ile ya chini kabisa, sio dhambi, sote tunaanzia pale chini, lakini sasa ni wewe ujitambue wewe mwenyewe, je, uko pale chini? Na sasa ukiwa uko katika ile level ile, ujitambue, na utajitambua hivi sasa naenda kukupitishia kwa hii theory ya Abraham Maslow, na utajitambua kwamba uko level gani. Lakini jitathmini ile level ambayo uko na yale ambayo unafanya, je, ni yale ya pale ile level? Unajua tuko katika level fulani watu wengine, lakini mambo ambayo tunajihusisha nayo si ya level ile, ni ya level nyingine. Tumeruka hatua katika maisha. Hapo kama hatutajitambua hapo, basi kufanikiwa katika haya maisha ni ngumu sana, kwa sababu kwanza tutakosa kujikubali, na tukishakosa kujikubali, basi hakuna ufanisi ambao tutapokea. Kwa hivyo nataka uelewe sana haya mambo ambayo ninakuelezea. Stage ile ya kwanza ama hatua ile ya kwanza kabisa ambayo anazungumzia Abraham Maslow katika hii teori yake ya human needs ni kwamba kuna stage ya kwanza inaitwa the physiological needs. Na physiological needs ni gani? Physiological needs ni zile tunaziita basic needs, mahitaji yale ambayo ni ya kimsingi. Hayo mahitaji hayo ndo anazungumzia katika level 1. Anasema kwamba haya ni hatua ya kwanza kabisa katika maisha ya mwanadamu. Na wewe kama ulienda darasani unajua basic needs ni gani, eh? Iko chakula, yako maji, yako malazi ama shelter, nyumba, makazi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo unavihitaji ili uishi, eh?
Ni vitu ambavyo unavihitaji ili uishi. Unahitaji kuvaa, unahitaji kula, unahitaji maji, unahitaji na nyumba pia. Na katika ile hierarchy yake ameanza na pale na ameonyesha kwamba katika ile hierarchy yake hivi vitu ni vingi na ni muhimu vya kimsingi sana. Ukimaliza vile vitu pale ndo sasa unaweza kuenda level nyingine. Hii ina maana gani? Ina maana ya kwamba wewe ni lazima ujitambue kwamba je, uko katika hii level ama umevuka ile level ya pili ambayo ninaenda kuitaja hivi sasa baada ya hii. Ile level ile ya kwanza ni kwamba bado wewe haujakuwa na uwezo wa kujilisha, eh? Haujakuwa na uwezo wa kujivalisha, haujakuwa na uwezo wa kuishi mahali kwako. Kama haujakuwa na huo uwezo, wewe bado uko katika ile level 1. Kwa hivyo unahitaji ufanye bidii, ujitambue na ufanye bidii mpaka pale ukuwe stable pale. Ukisikia mtu anaambiwa ako stable ni kwamba hii level 1 hii ameshaimaliza. Anaweza kujilisha, anaweza kulisha hata na wengine, anaweza kujivalisha, anaweza kuvalisha hata na mwingine, anaweza kutafuta mahali akaishi yeye na akaishi na mwenzake pia. Anaweza kujijengea nyumba, anaweza amejinunulia kiwanja, ameweza kujijenga yale mahitaji yale madogo madogo. Kama anahitaji chips kwa mfano, hana haja ya kumpigia mtu simu amwambie bwana, leo naomba unilipie chips, naomba nikule chips leo, naomba nikule chips kuku angalau leo. Hana haja ya kutegemea mtu ampeleke lunch, hana haja ya kutegemea mtu ampeleke sapa. Huyu mtu amevuka katika hii level, hana hiyo haja. Huyu labda mtu tu mwenyewe ajitolea, wacha leo nikununulie sapa bwana, na hiyo haimbabaishi. Ile ndiyo level ya kwanza ambayo Abraham anaizungumzia ya kwamba lazima ujitambue kama je, uko katika hiyo level ama hiyo level umetoka. Eh? Sijui kama unanipata vizuri mwenzangu. Hii level watu wengi tunakufia hapa. Watu wengi sana tunakufia hapa kwa sababu tunang'ang'ana ili tuweze kupata mavazi, tunang'ang'ana ili tuweze kujilisha tumbo, tushibishe tumbo, tunang'ang'ana maisha yote tulipe renti. Huwa mimi naita ground floor, huwa naichukulia kama ground floor ile, kwa sababu pale haujapanda mahali popote, haujaenda popote, unang'ang'ana tu pale pale. Na wengi wetu tunang'ang'ana pale, tunang'ang'ana pale, mwisho tunakufa pale pale. Na ni masikitiko sana mtazamaji wangu, kwa sababu wengi wetu ambao tunaishi katika haya maisha leo tunaishi pale pale. Sasa utakapojitambua utang'ang'ana. Ukisikia mtu kwamba amefanikiwa, ameng'ang'ana atoke pale, hakubali aishi mahali pale pamoja, hakubali. Yaani hakubali iwe chakula kwake ni shida kila wakati, hakubali. Hakubali iwe malazi kwake ni shida, hakubali. Hakubali kwamba hata mavazi kwake iwe ni shida, hakubali. Ameng'ang'ana ajitoe pale, aende katika level nyingine. Na akishafaulu hapa, by the way, anaenda level 2. Level 2 inaitwa security, usalama. Sasa unajua mtu akishashiba, mtu akishakuwa na pesa, akishapata pesa, akipata fedha, amesoma, ameajiriwa ama amefungua biashara yake, sasa ameanza kuingiza pesa, kitu ambayo anatafuta ya pili ni security. Inaweza kuwa anatafuta security ya zile fedha zake, ndio unasikia mtu anatafuta kufungua akaunti ya bank. La ajabu ni kwamba wengi wetu tuko pale level 1, wale wengi ambao wako pale level 1 wanang'ang'ana, hawana hata akaunti za bank, hawajui ni nini. Hakuna kitu ambacho wanaweza tafuta kwenda kukiweka kama kukitafutia usalama, hawana. Lakini wale ambao wamevuka hii level, wale ambao wamevuka hii stage, wako hii level 2 sasa ya security, usalama. Kwanza, kitu cha kwanza wanachotafuta, utawaona wanang'ang'ana kwa maofisi, Wanataka KRA pin, wanataka kwenda kufungua accounts zao. Utawaona tu sema, bwana, mimi nataka kufungua account bwana, na kufungua account ya bank bwana. Kwa sababu gani? Yake personal, si ya kufunguliwa na mzazi. Anatafuta kufungua yake kusudi kwamba kuna kitu anataka kuweka pale, anatafuta ile tunaita usalama wa kifedha, anataka kujiwekea usalama, fedha zake ziende mahali salama. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye ametoka level 1.
Huyu ni mtu ambaye anajua ya kwamba sasa hivi mimi nahitaji security. Utaona kama amejenga nyumba yake, anajenga wall, anazungusha fence, anaweka gate, anataka security pale ndani, gari lake pale liko pale ndani, hataki liibiwe. Kwa hivyo huyu ni mtu ametoka ile level ya kwanza. Na wengine wakifika pale wanatafuta mpaka ma bodyguards, askari wa kuwalinda. Kwa geti kuna askari, akitembea kuna askari, akishuka kwa gari kuna askari. Huyu ni mtu ambaye ametoka ile level 1, hayuko kwa basic needs tena, ameenda kwa level inaitwa security. Hii ni kulingana na Abraham Maslow.
Sasa level ya
Tatu ambayo lazima ujitambue kama uko hiyo ama bado uko wapi. Ukishakuwa na security, ukishapata ile security sasa, na hapa chini umeweka mambo yote yako sawa, chakula si shida, mavazi si shida, malazi si shida. Sasa ile level ya tatu ni ile ambayo inatatiza sisi vijana wengi sana leo, tunaikimbilia, inaitwa love and belonging ama love and relationship. Tunataka kupendwa, tunataka nasi tupende, tunataka kuwa karibu na watu, Tunatafuta sasa upendo. Hatuna kitu ambacho tunatafuta tena, tunatafuta kama ni mapenzi, mapenzi ya kweli. Kama ni upendo, sio upendo wa unafiki, ni upendo wa kweli. Ndio maana unaona mtu yeye anaringa, hana shida. Anasema ya kwamba kama wewe ushanipenda kweli, mimi nitajua tu. Sina tena mambo sijui ya kuwa nibembeleze mtu kwa sababu yeye ndo kila kitu kwangu. Hapana, nimefika level ya tatu. Sasa wengi wetu sisi vijana wa leo tuko hii level 1, lakini tunayoyafanya ni yale ya level 3. Hapo utakubaliana na mimi 100 kwa 100. Ukiona mtu amepotea, ujue kwamba kuna level ameruka. Na wengi wetu tunaruka hii level ya kwanza. Tunatafuta kupendwa na kupenda watu, tunajiingiza kwa love and relationships, vitendo vya mapenzi mapema, wakati sisi wenyewe hatujaweza kujilisha, hatujakuwa na uwezo wa kujivalisha, hatujakuwa na uwezo wa kujilipia mahali kwa kulala vizuri, hatujakuwa na uwezo hata wa kumaliza masomo yetu, bado wengine ni wanafunzi na fee tunalipiwa. Hatujakuwa na uwezo huo, bado tuko pale kwa basic needs. Alafu tumeruka pale kwa stage ya tatu. Sasa tumekufia love and relationships pale, tunakufia pale. Sasa kinachotokea katika huyu mtu ni stress, kwa sababu kiwango ambacho ako kiwango cha tatu, ako level 3. Kwa hiyo kabla mtu hajakudanganya ama kabla mtu hajakupotezea maisha yako, jitambue kwanza, na pia umuulize, umtambue, umwangalie. Unajua Yesu alijitazama alafu akaangalia vile watu wanasema juu yake. Muangalie yeye ako level gani. Usidanganywe na mtu ambaye bado ako level 1. Atakupotezea maisha bure, hatakusaidia. Na wewe kama bado uko level 1 na yeye ako level 1, hakuna mahali mtapelekana. Lakini iwapo yeye ako level nyingine zaidi yako, ako level 2 tuseme, ama ako level 3 na wewe bado uko level 1, ng'ang'ana, wakati wako bado, si majira ya hayo mambo ambayo saa hii unayakimbilia. Ng'ang'ana ufikie ile level kwa wakati wako, utafika na watu walio sawa ambao watafika kwa ile level, na wewe utakuwa hauna stress. Saa hii ukishachapia mwanadada ambaye ako well, yani anaishi vizuri, maisha yake ni mazuri, utagundua kwamba ako tofauti sana na mwanadada ambaye yeye bado anang'ang'ana hapa chini. Utagundua wako tofauti sana. Huyu mwingine ni mrahisi wa kukubali, especially kama wewe uko na vitu vyako, umetoka hii level 1 already uko level 3, yeye ni rahisi sana kukukubali. Kwa sababu gani? Kwa sababu mahali ambapo bado ako anang'ang'ana na hajajitambua. Kwa hivyo anakuja kwako. Ndio sababu unaona siku hizi kuna hizi issues za ma sponsors. Sponsor anakujia na wapi? Sponsor anakujia mahali ambapo amepata mtu ambaye hayuko katika level yake. Sponsor hawezi sponsor mtu ambaye ako level yake. Ndio unaona masponsa wengi sana wao wanakimbilia ma colleges, universities, Wanakuta wadada pale, watoto wadogo ambao wametoka high school, bado wanalipa renti kwa shida na wanahitaji kujifanya maslay queen, ma makeup, wajiremeshe kila wakati, na ile fedha hawana. Kwa hivyo wanapata mtu ambaye fedha ako nayo, halafu anawaprovidea, lakini yule ambaye anawapatia ile fedha, yeye hayuko ile level ambayo bado wako, yeye ako ile level 3, anatafuta tayari mahali anaweza pendwa na mahali anaweza tengeneza relationship. Ako pale, fedha anazo, security anayo, kwa hivyo anatafuta kitu ambayo inatokea pale ni kukuharibia maisha wewe. Yule anakuharibia tu maisha wewe, hautaenda popote. Yule amevuka hiyo level, lakini sasa amekuja kwako, amekupata, sasa anakudanganya. Chips kuku, mimi nitakulipia, nitakupeleka out leo, nitakupiki kwa gari yangu, nitakupeleka. Yaani anakupatia ma promises ambayo sasa wewe hujui hata utanunua ya kwako lini, lakini yeye ako nazo. Watu ambao wako hiyo level, na lazima ujitambue ndio uweze kuishi. Hiyo ni love and relationship. Ili wewe kufikia hiyo level lazima uwe umepita hii level ya kwanza na umepita level ya pili ndio ufike hapo. Usikimbilie mambo. Hata sisi wanaume tunaingia kwa mashuga mami kwa sababu hatuna vile tunavyovihitaji, hatuna. Umepata lishuga mami ambayo liko level 3, liko na pesa, liko na kila kitu. Tunaangukia pale, tunafanyiwa kila kitu. Kinachotokea pale ni kwamba tunapoteza mwelekeo wa maisha yetu. So lazima tujitambue, tujue ya kwamba tuko katika level gani. Level ya nne ambayo ni muhimu sana Bwana Abraham Maslow anayezungumzia ni level ambayo ameita self esteem ama the self confident, Kujiamini. Ifikie ile level ya kuwa sasa wewe unajiamini. Ni wakati ambapo uko na pesa yako, unaweza kujilisha, uko na security na ushapendwa. Unajua watu ambao washapendwa kwa wakati wao mzuri hawana wasiwasi bwana, wanajiamini. Wakiingia mahali moyo wako uko sawa. Kwa hivyo akiingia mahali popote, hata kama ni kwa shughuli, yeye lazima atapishwa tu kiti, anajiamini. Si lazima aende pale aombe kiti wala atafute atakaa wapi nini. Akishaingia tu watu washamtambua kwamba kumeingia mtu fulani bwana, mpisheni mahali. Hata anaweza kuwa anatoka mahali fulani, lakini anajua kiti yangu hapo mahali imeshawekwa hapo, nikifika hapo lazima nitakaa tu, na haikaliwi na mtu yoyote mpaka yeye afike. Hii maisha ni kujitambua bwana, ujitambue uko wapi. Kwa hivyo akifika pale jamaa anakaa vizuri pale, anatulia, alafu sasa nyinyi nyote pale mnamheshimu. Anajiamini. Na level ya mwisho ambayo huyu bwana anayezungumzia anaita self actualization. Self actualization ile ni level ya mwisho kabisa ambayo baada ya hayo yote mwanadamu akifikia pale sasa ni jambo la mwisho ambalo anatafuta pale ni kuacha ile tunaita legacy. Anataka aache kitu ambacho baadaye atakumbukwa nacho hapa duniani. Ameshajisatisfy kila kitu, amefanya mambo yale ambayo malengo yake ambayo alikuwa anatazamia kuyafanya, amemaliza. Sasa anasubiri kuondoka. Kwa maana Samson alipompokea Yesu hekaluni akamwambia Mungu, Bwana, sasa roho yangu irazi, Unaweza kunichukua wakati wowote. Kwa sababu gani? Macho yangu yamejionea Mwokozi wa Israeli. Kwa sababu nia yake na malengo yake makubwa ilikuwa ni siku moja amuone mkombozi wa Israeli. Na alipomuona sasa, ile ilikuwa ndo ni stage yake ya mwisho, inaitwa self actualization. Hakuna kitu chengine chochote ambacho anatarajia, hakuna kitu chengine chochote ambacho anahitaji. Amekwisha yatimiza malengo yake hapa duniani. Amejitambua. Watu ambao wamejitambua mpaka ile stage ya mwisho, anatambua ya kwamba sasa nilichokifata mimi nimekimaliza. Mimi nilikuwa nashangazwa sana na babangu. Babangu amefariki akiwa mzee wa miaka 115. Na huyu bwana wakati wa mwisho mwisho alipokuwa anaugua, tuling'ang'ana sana Kukimbizana na mahospitali huku na huku ili atibiwe. Baba hakuwa na wasiwasi, alikuwa na amani sana. Kila wakati alikuwa anatuambia, wanangu, mnajichokesha tu, niacheni niende, maana wakati wangu umefika na ninajiona kwamba kule ninakoenda napumzika zaidi. Hapa duniani nitakuwa hapa nifanye nini? Hakuna ambalo sijawahi liona hapa, kila kitu nimeshapitia. Sasa ili kufikia ile level lazima uwe umejitambua. Ni watu ambao wamejitambua wanaweza fikia ile level. Kama haujajitambua ni ngumu sana kufikia kule. Unaweza jimaliza hapa chini chini na ma stress tu, kwa sababu unang'ang'ana, lakini haufikii yale malengo yako kwa sababu haujajitambua. Ile ni level nyingine ambayo Mtume Paulo alifika. Anasema nimevipiga vita, mwendo nimeumaliza na imani nimelinda. Kwa sababu amepitia yote na amefikia pale mahali ambapo amefika, amefanikiwa. Maana yake huwezi tu ukafanikiwa hivi hivi, kuna kipengee kwamba lazima ujitambue. Kwa hivyo lazima ujitambue, na utakapojitambua, na kuhakikishia ya kwamba utakapojitambua leo, maisha yako lazima yatabadilika.